Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Qala Allahu Ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, wa antasumu khairul lakum. Aya inayosema wa antasumu khairul lakum, kwa maana ya kwamba mkifunga, enyi waumini, mkifunga ni bora kwenu, kwa sababu nyuma kuna wale ambao wamezungumziwa ni wagonjwa, wako safarini na. Lakini kwenye Qur'an Mungu akisema kwamba hili litakuwa ni bora zaidi kwenu, basi ni bora zaidi kwenu. Kwa nini tunachukua nafasi ya kwamba antasumu khairul lakum, kwamba mkifunga ni bora kwenu? Kwa sababu ubora wa funga tulikwisha uzungumza sana, na mashekhe wengi walishazungumza sana kuhusu habari ya funga. Kwa nini unaambiwa mkifunga ni bora kwenu? Allah anasema mkifunga ni bora kwenu. Kwa nini? Kwa sababu kuna wale waliokuwa labda na mafuta mengi, au waliopata homa, au waliopata ulcers, au waliopata pressure. Kupitia vyakula waliokuwa navyo vinaweza vikavuruga mwili, lakini unapofunga mwili unajichuja automatically. Kuna bwana mmoja alipiga mfano kidogo tu kuhusu mwili unavyojichuja au unavyochuja sumu zake wakati wa kufunga. Akafananisha kwamba ni kama vile nyuki anayeweza kula matemate ya ua, alafu wakati anatafuta asali, ndani ya kupata asali ile au drop moja, tone moja la asali ile, ni kwamba kinachotokea kila pingili moja ya nyuki aliyekuwepo, kila pingili moja ya nyuki lililokuwepo kwenye tumbo lake yeye, basi kunakuwa na chekeche ya kuchuja yale maji anayotarajia afanye kuwa ni asali. Sasa wewe unapojaribu kufunga, una maradhi yako, matatizo yako, wa antasumu khairul lakum, kila ambacho kilikuwa kimejificha kinaweza kikadhihirika kupitia saumu, kwa sababu chekeche zako za mwili wakati ukiujaza mwili wako, ukiupick up, unaujaza vyakula vya aina chungu mzima ndani ya miezi 11, hakuna kupumua, huwezi kujua tatizo liko wapi wakati mwingine. Na hii ni kwamba sisi wengi katika masuala yetu tumeshazoea kuishi bila kujua taratibu za miili yetu, lakini ile taratibu za katika masuala ya kufunga, kujua nini kimezidi kwenye mwili wako kinahitajika kupitia kwa Kiswahili TV. Tatu.